Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watizamaji, karibuni sana Sheikh Katoto TV katika kipindi chetu cha Wema. Anayezungumzia kipindi hichi ni yule yule Sheikh Ali Muhammad Salim, na leo tunazungumzia huu wema ambao unaofanyika na vile vile usindikizwe na sadaka, kwani inakuwa ni nzuri zaidi na unafika pahala pazuri kwa lile lengo lako ambalo ulilolikusudia. Biiznillahi inakuwa ni inapendeza zaidi unapofanya wema alafu ukafanya na sadaka. Mfano, kama una mtoto amemaliza shule, ukishaona mwanangu kamaliza shule vizuri, sasa yule unamfanyia dua kutokana na majanga yaliyomuondokea yale, dua ile sasa unaoifanya ule ni wema, lakini bila shaka ile dua utakapoifanya uitolee sadaka kwa niaba yake, basi ule utakuwa ni wema mkubwa sana ulioufanya, na vile vile huyu mtoto atakuwa anafungukiwa na yale mambo yake na kuonyokewa sana, kwa sababu sadaka inafungua hata vifungo, vile vile inanyoosha mambo kuwa mazuri sana. Vile vile wema wengine utaofanya wewe, umeamua kutoa sadaka, unasoma kisomo chako pale cha wewe mwenyewe tu ili kukaa sawa, basi vile vile unapomaliza kisomo kile, toa sadaka kubwa kabisa pale ya kuwapa, kama ni watoto kuwakushanya ukawapa sadaka, kama ni watu ukawakushanya ukatoa ile sadaka, basi inakuwa ule ni wema mkubwa sana, na ni wema ambao walile jambo lako na dhamira yako linafika haraka katika na maombi yako kwa Mwenyezi Mungu, na inakuwa umefanya wema mkubwa sana, kwani pale umesoma dua kwa niaba yako alafu ukatoa sadaka, ile sadaka inakuza ule wema wako na kukamilisha yale masuala yako. Kwani unapofanya wema ukasindikiza na sadaka, basi huu ni wema mkubwa sana, na tunatakiwa tujifunze hili, kwani tunapojifunza kitu kama hichi huwa ni mfano kwa wale wengine, kwani unapofanya jambo jema watu wakalisikia, basi na vile vile huwa ni wengine wanaiga lile jambo jema. Kwani vile vile kuna mipangilio mengine, unaweza ukasema bwana, mimi natafuta kazi lakini bado sijapata, ukasema nisome dua hii kama ili iwe ni ufunguo kwa kupata hii kazi, basi huo ni wema mkubwa sana, lakini utangazie na sadaka, yaani uongoze ule wema ambao uliofanya, basi itakuwa ni njia mzuri na kama ufunguo wa kupata lile unalolitaka, kwani sadaka vile vile ni ufunguo wa kile unachokitaka. Wewe unaweza kaa katika mambo yako, vile vile kuna mtu ambao unakaa unajihisi hujielewi katika kazi zako, hujielewi katika mambo yako, basi soma dua kubwa. Baada ya kusoma dua, basi toa sadaka, na sadaka ni yoyote ile utakayoitoa. Unaweza ukasema sadaka nikatoe msikitini, unaweza ukatoa sadaka ukaenda ukawatafuta watoto wa chuo ukawapa sadaka, nayo hiyo itakuwa ni nzuri sana, na ule wema wako ulioufanya na ile dua kusindikiza kwa hilo itakuwa ni wema mkubwa sana, kwani unapofanya wema kama huo halafu ukatoa na ile sadaka, basi inakuwa umejekea vizuri kabisa, kwani mwenye kufanya wema huwa hajuti. Mwenye kufanya wema kama huo na akausindikiza kwa sadaka, kwa kweli inakuwa ni jambo zuri, kwani sadaka inaondosha ule ubaya wowote ulio na inafungua yale unayoyataka wewe ulioyadhamiria katika dua yako ulioiomba, alafu ukaitolea sadaka, inakuwa ni wepesi kwa Mwenyezi Mungu kuikubali ile dua na kutekeleza lile lako, kwani huo utakuwa ni wema mkubwa sana, kwani kila kitu kimeshapangwa. Na vile vile athari yake ambayo utakuwa wewe umekaa ushajiona una tatizo tu ukakaa unajinamia, kwa kweli hiyo ni hasara kubwa sana. Haitakiwi ujinamie unapokuwa na tatizo. Unapokuwa na tatizo, unatakiwa usome dua kwa ajili ya lile tatizo ulilonalo, Mwenyezi Mungu akuondolee. Huo ni wema mkubwa sana, na ile dua utakapoisoma basi uiambatanishe na sadaka, basi ile dua itakubalika kiurahisi sana na kukubalika na kuondoka tatizo kama lile kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwani hii sadaka itakuwa ni sababu nayo ya kuondosha lile tatizo na kupata wewe kile unachokitaka, kama ni kazi.
Au kama ni cheo kazini, basi utakipata kile cheo kwa uwezo wa Mungu, kwa ile dua ulioisoma na ukaiambatanisha na sadaka, itakuwa ni wema mkubwa sana, na itakuwa ni sababu ya kusababisha wewe kupata cheo pale kazini. Tena cheo wenyewe utakipata kwa wema kabisa, bila ya kumuumiza mtu, bila ya kufanya lolote, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwani umepita zile njia ambazo zinatakikana za wema kabisa. Umesoma dua yako vizuri, baada ya kumaliza umetoa sadaka vizuri. Sasa ule itakuwa ni wema mkubwa sana, na vile vile Mungu atafanya wepesi kwa haraka kupata kile cheo ulichokuwa ukikitaka. Lakini vile vile unapofanya hivyo itakuwa unafanya jambo zuri, na hata wale watu wanaokuona basi na wao watakuwa wanaiga mfano ule, kwani mtu anatakiwa aige lile jambo jema ili na yeye afanikiwe kwa yale mambo ambayo anayataka. Vile vile unaweza ukawa unajiona wewe katika hali ya sasa hivi nilionayo iliyonikuta, sikukuu imeshanifika na watoto sijui hata nifanye nini. Lakini sasa wewe unachotakiwa ufanye wema wa kusoma dua. Baada ya kusoma dua, ambatanisha na sadaka, halafu mweleze Mwenyezi Mungu wako kwa ile dua uliyoisoma na ile sadaka uliyoitoa, basi Mwenyezi Mungu pale atafanya wepesi kwa lile unalolitaka, na vile vile itakuwa ni wema mkubwa sana unaoufanya, kwani wewe itakuwa unacheza na Mwenyezi Mungu wako kwa kila hali. Basi huo ni wema mkubwa sana. Kwa kila hali unakuwa unazungumza na Mwenyezi Mungu, kumshtakia shida zako na kutoa sadaka, basi huu utakuwa ni wema mkubwa. Na wema huu hata mtu atakuwa anakusema wewe vibaya au atakufanyia ukorofi, basi lile jambo litakuwa haliwezi kukuathiri wewe kutokana na ule wema unaofanya na zile dua unazozifanya, na Mwenyezi Mungu atakulinda kwa ile dua ulioifanya na vile vile na sadaka ulioitoa, basi yale mabaya yatageuka baadaye yatakuwa mema kwako wewe. Tujifunze kufanya dua na kutolea sadaka, yaani hili ni jambo zuri sana kabisa. Kufanya dua na ukatolea sadaka ni jambo jema na ni jambo zuri, na tujifunzeni kufanya wema kama huu, kwani wema huu unafungua vifungo vyote ulivyo navyo. Wema huu unaleta amani katika sehemu yako ulio, kama ni sehemu ya kazi au ni sehemu ya biashara zako, basi vile vile soma dua katika biashara zako, halafu itolee sadaka ile nini biashara, basi utaona mambo yanavyokwenda vizuri, na pale wewe umefanya jambo zuri, kwani umesoma dua katika biashara zako, halafu umeisindikiza na sadaka, basi lile itakuwa ni jambo zuri sana na ni wema mzuri sana ambao ulioufanya, na Mwenyezi Mungu anauridhia kabisa. Kwa kweli utapata malipo mazuri na mafanikio yako yatakuwa mazuri kwa uwezo wa Mungu, kwa ule wema ambao umeufanya na kujitolea. Kwani ukawa watu wengine huwa hawafikirii jambo kama hilo. Sasa jamii, mnapolipata jambo kama hili, msiwe na wasiwasi. Wewe unaona una biashara yako haiendi, basi soma dua. Baada ya kusoma dua, itolee sadaka ile dua ulioisoma, ili Mwenyezi Mungu aikubali kwa ile nia ya ile biashara yako, basi biashara hiyo itafunguka na biashara hiyo itakuwa mzuri kwa wema kabisa, na utafanya biashara kwa wema na utafanikiwa na utapata vipato kizuri ambacho Mwenyezi Mungu kakirizia kipato kile kwa uwezo wa Mungu. Huo ni wema ambao ni mkubwa sana, unatakiwa tujifunze na ufanyike, kwani tusiwe nyuma katika mambo ya kufanya wema. Vile vile utakufanya wema unakuwa wewe hujuti. Vile vile unaweza ukaenda hata ukamkuta rafiki yako ana tatizo, basi mshauri, bwana, tatizo hili soma dua. Baada ya kusoma dua, toa sadaka, basi Mwenyezi Mungu atafungua hili jambo na utaendelea vizuri, ile huzuni ulionayo itakutoka. Na kweli akifanya vile, atasoma dua, baada ya kusoma dua atatoa sadaka, kweli ule uzito alionao kwa kweli, kwa ile dua iliyosomwa na ile sadaka iliyopo, basi Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi kwa ule uzito alionao, na vile vile kila kitu kitakaa kwa wema kabisa na usalama na furaha. Yaani huu unakuwa ni wema mkubwa sana Kabisa tujifunze kufanya wema kwa kila hali, tujifunze kufanya wema na kusisitiza na sadaka, kwani wema unaosisitizwa na sadaka, yaani unaosindikizwa na sadaka, ni wema mzuri sana na huwa na mafanikio mazuri sana hapa duniani na hata ahera tunapokwenda. Kwa kweli tujitahidi na tusijisahau kufanya wema. Chochote kinachokukuta wewe, kwanza mwelekee Mwenyezi Mungu, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile alichokupa. Basi wewe fanya wema wako ambao wa dua. Baada ya kufanya ile dua, isindikize na sadaka. Kwa kweli tujitahidi sana kufanya wema, kwani hata hawa marehemu waliokusha kutangulia unawasomea dua, baada ya kusha kuwasomea dua watolee sadaka, itakuwa ni nzuri ile sadaka unayowatolea, kwani kule sadaka unayowatolea wao ile inawafika, na hata kama wana tatizo, ina maana Mwenyezi Mungu anawaondolea kwa ile sadaka. Na vile vile sadaka ile ukiitoa kwa wale kwa ajili ya marehemu, huwa zile thawabu zinafika na zinawasaidia. Basi tujitahidi kuwasomea dua marehemu zetu na kuwatolea sadaka baada ya ile dua, kwani inakuwa ni wema mkubwa sana tuliowafanyia hawa marehemu baada ya kuwasomea dua na tukasindikiza na ile sadaka, inakuwa ni wema mkubwa sana, na wao wanafarijika kule na wanakaa vizuri, na kama wako vizuri wanazidi kukaa vizuri. Kama wana mitihani, mitihani ile Mwenyezi Mungu huiondosha kwa ile dua uliyoisoma na ile sadaka ambayo uliwatolea. Kwa kweli huwa ni thawabu nyingi ambazo zinapatikana kwa wale marehemu na wakawafanya wakawa na faraja kule na kufurahi, kwani unapowasomea dua marehemu ni jambo zuri sana, na vile vile ukatoa sadaka, kwa kweli huwa wanafarijika kwa zile thawabu walizozipata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.